Just learn, apply what you are learning.
Sasa usijifunze tu, bali weka katika matendo yale unayojifunza.
You only see the result when you apply it to your life.
Utaona matokeo tu pale utakapoanza kuitendea kazi.
Jesus said, "He that heareth this saying and doeth it."
Yesu akasema, yeye asikiaye maneno haya na akiyatenda, mtu huyo atafananishwa na mtu mwenye hekima.
Say the same is a wise man. Gathering this knowledge without your practical application will not
Sasa ukija tu hapa kukusanya haya maandishi, maarifa, na usitendee kazi, hayatakusaidia.
Thank you so much for coming.
Asante sana kwa kuja.
Please, you may be seated.
Tafadhali unaweza ukakaa.
Our passion is to give knowledge.
Sisi kazi yetu ni kutoa maarifa.
And that's why wherever we go, we try to as much as to be able to help. I was told the pamphlet there that they said it's too costly, I should bring the price down. We didn't come here to make money.
Kila mahali tunapokwenda, kwa mfano tumekuja na hivyo vijitabu na tumesikia kwamba watu wanalalamika bei, tumeamua kuzishusha kwa sababu hatukuja hapa kutengeneza pesa.
We came here to be a blessing. If I do the will of God here,
Nikifanya mapenzi ya Mungu hapa,
God has a way of blessing me somewhere else.
ujue kwamba baraka zangu mimi zinanisubiri sehemu nyingine.
And that is not to say that if I bless you, you shouldn't bless me back.
Na hiyo haimaanishi kwamba nikikubariki kwamba wewe usinibariki.
Bwana asifiwe. So if they have reduced it, so you can pick as many as you want.
Hallelujah. Kwa hiyo wamezipunguza bei,
Use it. We don't hide knowledge.
tunaomba ukachukue utumie kama unavyopenda.
Please understand. We don't hide knowledge.
Tafadhali unielewe,
We don't hide knowledge.
sisi hatufichi maarifa.
There was a story I heard about a man of God that was reading a particular book.
Kuna hadithi nilisikia kuhusu mtumishi wa Mungu mmoja ambaye alikuwa anasoma kijitabu,
And when he comes, he will manifest in the church powerfully and everybody will be excited.
na akija kanisani atakuwa anadhihirisha nguvu na kila mmoja anasisimuka,
I will be hiding that book
na yeye anaficha hicho kitabu mpaka siku moja
until one day the church member found that book.
washirika wakaikuta, mshirika mmoja akaikuta kile kitabu,
"Ah, this is where Papa has been preaching from."
akasema, "Ah, kumbe baba huwa anatoa maarifa kwenye kitabu hiki."
Hallelujah.
Haleluya!
Don't hide knowledge.
Sisi hatufichi maarifa.
Paul said, I did not keep anything that was profitable to you."
Paulo anasema mimi sikuwaficheni chochote kilichokuwa na faida kwenu.
So as a servant of God, when you know that things will be profitable to your member, because they will help you, give it to them, expose them to it.
Kwa kama mtumishi wa Mungu ukiona kitu ambacho kinaweza kuwa na faida kwa washirika wako, usiwafichie, wapatie.
Bwana asifiwe.
Amen.
Please, what we need to do is I will crave your indulgence and we stay a little bit. I have a lot of things to do. I have a lot of things to say concerning some aspect of our ministry.
Kuna vitu ambavyo ninavyo ambavyo vinahusu huduma.
There
Ningewaomba leo muongeze muda kidogo ya kukaa.
are something like principles of church growth.
Kuna mambo kama kanuni ya kukuza kanisa,
There are something like the ministry and the family.
kuna masomo kama huduma na familia.
These are very crucial aspects of ministry
Sasa haya ni masomo muhimu sana kuhusu huduma ambayo tunahitaji kujua.
that we need to know. Hallelujah.
Haleluya.
Something like principle of integrity in ministry.
Mambo kama kanuni za integrity, Uadilifu, asante.
Principle of church management.
Na pia kuna kanuni ya utawala wa kanisa
There are a lot of it.
na mambo mengine mengi,
But today I will see how far I can go. So I will crave your indulgence to see the bit.
lakini leo nataka
Yesterday we had to go because many of us had services in the evening.
leo nitaona umbali nitakaoweza kwenda, manake jana ilibidi baadhi yenu muondoke kwa sababu ilikuwa na ibada.
And then we are ending this program on Saturday morning for the pastors and the church leaders.
Na sisi tutaendelea hadi Jumamosi, tutamaliza Jumamosi asubuhi kwa ajili ya wachungaji na viongozi wa makanisa.
We are going to do an empowerment in the morning,
Tutakuwa na ibada ya muingizio asubuhi, Jumamosi asubuhi,
Saturday morning. And please, I would like us to come in a little bit very early.
na ningewaomba kwamba tuwahi mapema asubuhi.
Hallelujah. And what I want you to do is, I want you to get a bottle of anointing oil, whether you understand it or not. I want you to Come with a bottle of anointing oil for yourself and your ministry.
Na ningekuomba kwamba unapokuja hiyo Jumamosi, kila mmoja wetu anunue chupa ya mafuta ya mzeituni aje nayo, uwe unaelewa au hauelewi,
I will take time to show you the mystery of anointing oil.
kwa sababu nitatumia muda mwingi kukuelewesha maajabu yaliyoko katika mafuta.
From the time that God instructed Moses to prepare it
Tangu Mungu alipomwagiza Musa aweze kutengeneza mafuta ya upako
to the time that Jesus gave it to the disciples.
hadi kipindi ambacho Yesu sasa anachukua mafuta na wakabidhi mitume wanafunzi wake, nitakuonyesha kutoka kwenye maandiko,
I will show you from the scripture. Because there are certain things until you have the understanding and the revelation about it, it can never work for you.
kwa sababu kuna vitu ambavyo haviwezi kutenda kazi kwenye mikono yako kama hauvielewi.
It was this revelation that brought about the unprecedented growth in Winners Chapel.
Na uelewa huu ndio ambayo imesababisha kanisa la Winners Chapel kuwa kwa kasi.
I was there when the church was about 6,000.
Mimi nilikuwepo kanisani wakati walikuwa ni watu 6,000.
But when God gave this man this revelation,
Lakini Mungu alipompa huyu mtumishi wake mafunuo haya na kaja akatuelewesha,
and he came and explained it, that church was growing every month, 2,000 people.
hiyo kanisa ilikuwa inakuwa kwa kasi, yani maongezeko ya watu 2,000,
I was part and parcel of it.
na mimi nilikuwepo.
2,000 every month, 2,000 people were being added to church every month.
Yaani kila mwezi watu 2,000 wanaongezeka kanisani, kila mwezi watu 2,000 wanaongezeka kanisani.
By the time you know it, the church has hit almost 30,000 within a few.
Na kwa muda mfupi sana kanisa ikafikisha watu 30,000.
By the time you know it, the church has hit 50,000.
Na baada ya muda mfupi wakafika milioni 50.
So when they were building the church, this present church in Canaan land, water, that church, the capacity of that church is 50,000.
Watu 50,000. Na walipokuwa wanajenga hii kanisa ambayo iko Canaan Land Altar, kanisa hilo ilikuwa kapasiti yake na kuwabeba watu 50,000.
The day they dedicated that church, that came for dedication were more than 90,000 people.
Na siku walipoiweka wakfu hiyo kanisa, lakini siku wa kuweka kanisa wakfu watu waliokuja walikuwa zaidi ya watu 90,000.
So nothing just happened.
Kwa hivyo hakuna kitu kinachotokea tu.
Paul said, I went up by revelation.
Paulo anasema nilipanda juu kwa ufunuo.
You need revelation
Unahitaji kuwa na mafunuo ili mambo yaweze kubadilisha kwenye huduma yako.
for things to change. Hallelujah.
Amen.
You need revelation.
Unahitaji mafunuo.
Listen here.
Unaniona hapo?
For a very long time, I've never been sick.
Muda mrefu sijawahi kuumwa.
I kill sickness.
Mimi niliua ugonjwa.
When I die, it is not sickness that will kill me.
Sasa ukisikia nimekufa, sitakufa kwa ugonjwa.
I will just die because it's my time to die.
Nitakufa kwa sababu wakati wangu wa kufa umefika.
Then for you to say that the sickness that will kill me,
Lakini ili kuambia kwamba ugonjwa utaniua mimi, siwezi.
chance.
Siwezi.
Why?
Kwa nini?
I got a revelation as far as health is concerned.
Nilipata ufunuo kadri inavyohusu afya ya kimwili.
I am not saying that all these years I've not been feeling funny. Most of the time I feel funny in my body.
Mimi siwaambii kwamba miaka yote hii sijawahi kusikia kwamba mwili uko tofauti tofauti.
When I feel funny in my body, I know where to send it.
Sasa nikisikia sikia ninajua ni mahali gani naipeleka.
You know what?
Unajua kwa nini?
The same man I'm talking about.
Huyu mtu nayeongelea, huyu Askofu Oyedepo,
You are here. Every time we come to church,
kila mara tulikuwa tukija kanisani, wakimpa mic,
when they give him mic, the first thing we declare, I cannot be sick.
kitu atakachotamka, mimi siwezi kuumwa,
I cannot be sick.
siwezi kuwa mgonjwa, siwezi kuwa maskini.
I cannot be poor. And me as a young man, I used to be very sick.
Sasa mimi kama kijana nilikuwa naumwaumwa, nilikuwa ni mtu wa kuumwaumwa.
I used to be very sick. I remember in school, they used to take me out of school. I used to have ulcer.
Mimi nakumbuka shuleni walikuwa wananiondoa shuleni, nilikuwa na vidonda vya tumbo.
Very bad. And I'm seated there, and somebody said, I can't be sick. I said, who are you?
Alafu mimi nimekaa pale, alafu mtu anasema siwezi kuumwa.
Why are you saying you can't be sick?
Nikasema wewe ni nani? Kwa nini unasema huwezi kuumwa?
So, another Sunday I came to the church. And the moment they gave the mic back, he repeated again, I cannot be sick. I said, what?
Siku nyingine nimerudi kanisani, mara tu alipompa kipaza sauti akaanza tena, siwezi kuwa mgonjwa.
I almost walked out of the church that day.
Siku hiyo karibu ningetoka kanisani kwa hasira, karibu nilikuwa nataka kutoka kwa hasira.
I'm telling you the truth. I almost walked out of the church. Then the Holy Spirit said, why are you? There's something that that man knows that you don't know. So stop holding yourself.
Alafu siku moja Roho Mtakatifu akaniambia kuna kitu huyu bwana anajua ambayo wewe hujui.
So after church that day,
Kwa hivyo baada ya ibada siku hiyo nikaenda nyumbani, Nikachukua Biblia.
I went home, carried the Bible, I wanted to find out where it is written in the Bible, cannot be sick.
Nilikuwa natafuta nione ni wapi palipoandikwa kwenye Biblia kwamba siwezi kuwa mgonjwa.
I opened from Revelation.
Nikafungua Ufunuo, nikafungua kuanzia Mwanzo, natafuta ni wapi ilipoandikwa siwezi kuwa mgonjwa, siwezi kuumwa.
From Genesis. I was looking for where it is written, I cannot be sick, I cannot be sick. Everywhere healing was mentioned in the Bible, I read it.
Kila mahali ambapo wameandika kuhusu uponyaji nilisoma.
Everywhere miracle of healing, I read it.
Kila mahali walipokuwa na miujiza ya uponyaji nilisoma.
I didn't see where it was written, I cannot be sick.
Sikuwahi kuona mahali imeandikwa siwezi kuwa mgonjwa.
I said, what is this? And this man said, I cannot be.
Nikasema hii ni nini? Na huyu mtu kila siku anatamba.
So one morning, I was reading the Bible.
Sasa asubuhi moja nilikuwa nasoma Biblia
In Matthew was Matthew chapter 8.
katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 8.
And as I was reading, I said, when the evening was come,
Na nilipokuwa kusoma, akasema jioni ilipofika wakaleta watu wengi waliokuwa wagonjwa,
they brought many that were sick, and he cast out the spirit with his word and healed all that were sick.
akakemea hizo roho kwa neno na akawaponya wote waliokuwa wagonjwa.
He healed all that were sick.
Akawaponya wote waliokuwa wagonjwa.
And then the next verse,
Na andiko linalofuata
that it might be fulfilled that which was spoken by Isaiah the prophet,
akasema ili kwamba iweze kutimia yale yaliyonenwa na nabii Isaya,
that himself took our infirmity.
kwamba yeye mwenyewe aliyachukua magonjwa yetu, kwamba yeye mwenyewe alichukua udhaifu wetu.
That himself took our infirmity. Something happened in my spirit.
Kitu kikatokea kwenye moyo wangu.
He said, he took my infirmity.
Yeye mwenyewe alichukua masikitiko yangu.
A simple English.
Kiingereza ambacho ni chepesi, yeye amechukua.
Took is the past tense of take.
Alichukua manake ni kwamba
So that means he has already taken it.
ni maana kwamba tayari alishachukua.
So if he took it, why must I have it?
Sasa kama yeye alichukua, kwa nini mimi niwe naye tena?
Hey, I jumped. That day I jumped.
Siku hiyo nililia,
I said, this thing that is troubling my body was taken 2,000 years ago.
nikasema hiki kitu kinachonitesa kwenye mwili wangu ilichukuliwa miaka 2000 iliyopita, kwa nini niendelee kuwa nayo?
Why must I have it now? I stood up from that day and I declared in my house, I cannot be sick.
Nikasimama siku hiyo nyumbani kwangu nikatamka, siwezi kuumwa.
I said, Jesus, you took this ulcer.
Yesu ulichukua vidonda vya tumbo.
Jesus, you took this pain on your own body.
Yesu ulichukua maumivu haya kutoka katika mwili wangu.
So on Sunday, I caused trouble in church on Sunday. The next Sunday, I caused trouble in church.
Nilileta shida kanisani Jumapili iliyopita, nilikuwa chini.
So I went to church the following Sunday.
Jumapili inayofuata nikaenda kanisani.
The man was coming to preach.
Mtumishi wa Mungu anakuja kuhubiri.
The same way, I cannot be sick.
Namna ile ile siwezi kuwa mgonjwa.
I was there on the pew, I jumped and I declared, I cannot be sick.
Na mimi kule nilipokuwa nimekaa naye nikasimama, nikatamka siwezi kuwa mgonjwa.
The entire church, I jumped behind the church. I said, I cannot be sick.
Nikaruka, nikasema siwezi kuumwa.
The man said, the young man has gotten it. And I got it.
Askofu akasema yule kijana ameipata.
The church of, let's say, at that time, at least 5,000 people gathered. I
Ilikuwa kanisa la watu 5,000.
declare, I cannot be sick.
Nikatamka siwezi kuumwa.
Based on what God revealed to me.
Sawasawa na nilivyofunuliwa.
The bishop said, the young man has gotten it.
Askofu akasema yule kijana ameipata.
From that day, sickness died.
Toka siku hiyo ugonjwa ukafa.
You are very strong. I'm not saying that I don't used to feel funny.
Funua. Mimi sisemi kwamba siwezi kuwa nasikia sikia vitu.
There was a time, I don't know what happened. It's like hell was let loose.
Kuna wakati ni kama kuzimu kuliachwa wazi, na kuna kitu kaja juu yangu.
And something just came upon me. If you see me, I was vibrating.
Ungeniona nilikuwa na shida, nilikuwa natetemeka.
I said, what is wrong? What is it?
Nikasema hii ni nini? Mbona natetemeka?
If you are an ordinary person, you cannot go to church.
Kama wewe ni mtu wa kawaida usingeenda kanisani.
I told the devil, the devil, you send this thing on my body.
Nikamwambia shetani, wewe umetuma hii kitu kwenye mwili wangu, tatizo lako nini?
What is your problem? I am the pastor of the church.
Mimi sasa ni mchungaji wa kanisa na ninaenda huko kuhubiri.
I am going there to preach. If you like, continue.
Ukipenda endelea.
So they bundled me. I couldn't even drive. They bundled me to church.
Sasa nilikuwa siwezi hata kuendesha gari, wakanibeba naenda kanisani, natetemeka natetemeka mwili mzima.
If you see me, you know that I shaking because I was shaking, my body was vibrating. So they were dancing. I was just watching them, and I'm vibrating. You could feel that I'm dancing.
Kwa watu wanacheza kanisani wanamsifu Mungu, lakini mimi natetemeka.
When you see me vibrating, you think that I'm dancing.
Sasa walipoona natetemeka wakafikiri ninacheza.
I don't know whether it was malaria or whatever.
Wakafikiri style ya michezo.
I was vibrating.
Mimi natetemeka.
So they now called me to come and preach.
Sasa wakaniita nije kuhubiri, nikajibeba, nikaenda madhabahu.
I gathered myself. I went to the pulpit. The first thing I said, "Today you shall be healed."
Kitu cha kwanza nilichosema, leo utaponywa.
Then people say they didn't know that I was going to the church.
Watu wakasema amen, hakujua mimi ndio nilikuwa nahitaji uponyaji.
I was the one that needed it. You shall be healed today.
Leo utaponywa.
God shall deliver you from that plague this morning.
Mungu atakukomboa kutoka katika hiyo tauni.
By the time I finished preaching, I was sweating the way I'm sweating.
Nilipomaliza kuhubiri nilikuwa natoka jasho kila mahali,
And that thing that the devil brought just left.
na kile kitu ambacho shetani alikuwa ameleta ikaondoka.
Sir, whatever happened to you is a function of the revelation that you get in the Word of God.
Chochote kinachokutokea ni matokeo ya mafunuo uliopata kutoka katika neno la Mungu.
So, like I said the other day, you don't just study as a pastor to go and preach. You study for your own.
Kwa hivyo nilipoambia siku ile kwamba hausomi Biblia ili kwenda kuhubiri kanisani, unasoma Biblia ili wewe kujijenga mwenyewe, kwa sababu Biblia inasema yaujazao moyo kinywa hunena.
Because out of the abundance that you have, that's what you do. Today we see pastors rushing to the Bible on Saturday because they want to preach on Sunday. You can't make impact.
Ukimwona mchungaji anayekimbia kwenda kufunua Biblia Jumamosi usiku eti kwa sababu kesho anaenda kuhubiri kanisani.
The late Yonggi Cho,
Huyu aliyefariki Yonggi Cho, Paul Yonggi Cho,
Paul Yonggi Cho, he told us he would start preparing for the message on Sunday on Tuesday.
alituambia kwamba yeye anaanza kuandaa ujumbe wa Jumapili siku ya Jumanne.
He said that's why people will leave other churches close to them and they will come to my place.
Asema ndio maana watu walikuwa wanaacha makanisa yaliyoko karibu na makazi yao, lakini wanakuja kanisani kwangu iliyoko mbali,
Because you start preparing and waiting on God for what he will preach on Sunday starting from Tuesday.
kwa sababu yeye anaanza maandalizi yake ya ibada ya Jumapili, anaanza Jumanne akianza kumwomba Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Today we are being carried out by all manner of things. So it is on Saturday night that you now start opening the Bible to go and preach.
Lakini leo watumishi wa Mungu wote Jumamosi ndio wanaanza kufunua Biblia, wanatafuta ujumbe wa Jumapili.
You can't make impact that way.
Huwezi kuwa na mguso kwa namna hiyo.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm just putting that so that we know exactly.
Mimi nilikuwa na wapa tu hiyo ili mjue nini kinaendelea.
This morning, we are starting with a very important subject,
Asubuhi ya leo tunataka kuanza na somo muhimu sana
which is the problem of many of us in ministry.
ambayo ndiyo chanzo, ni tatizo kubwa sana kwa baadhi ya wengi wetu katika huduma, na hiyo ni issue inayohusu pesa.
And that's the issue of money. This is one of the most troubling aspects of our life and ministry.
Sasa hili ndiyo jambo ambayo linasumbua sana watumishi katika huduma.
So we are looking at how we can finance our ministry.
Kwa hivyo tunaenda kuangalia namna gani tunavyoweza kufadhili huduma zetu,
How we can finance our ministry.
ni namna gani tunaweza kufadhili huduma zetu.
Ecclesiastes chapter 10.
Mhubiri sura ya 10,
120.
Mhubiri sura ya 10, kama unaweza kutuwekea kwenye screen itatusaidia, la sivyo msomaji wa Kiswahili ajiandae.
Those guys on the have they come?
Kama wamekuja hawajaja, basi moja andae Biblia ya Kiswahili.
But I want them to put it on the screen there. Ecclesiastes chapter 10, verse 19.
Mhubiri sura ya 10 mstari wa 19.
Ecclesiastes chapter 10 and verse 19. The Bible says, "A feast is made for laughter, and wine maketh merry, but money answers all things."
If you have a Bible, underline, money answered all things, not something.
Kwa Kiswahili tafadhali.
Okay.
Yeah, 10:19.
Karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko na divai huyafurahisha maisha.
Lacked ye anything? And they said nothing.
Now listen to that. Jesus is telling the disciples, please listen, because money is a problem in ministry.
Sikia hiyo. Yesu anaambia wanafunzi wake,
And money is also a problem to many of us as men and women of God.
tafadhali sikiliza, maana pesa ni tatizo kwa baadhi ya watu wetu.
Now, Jesus is telling the disciples, when I send you without giving you a purse or giving you money, he said, I sent you without giving you money.
Yesu anaambia wanafunzi wake, nilipowatuma bila kuwapa pesa au kuwapa pochi, mimi niwatuma bila kuwapa hela.
He asked them, did you lack anything?
Akauliza, je, mlivyoenda mlikosa chochote?
And And what did they say? No.
Wakasemaje? Hapana.
He said, when you sent us,
Ulipotutuma
we did not lack anything.
hatukupungukiwa na chochote.
Please, before I begin to say what I have to tell you,
Tafadhali, kabla sijasema kile ambacho nataka niwaambie, lazima uhakikishe
you have to be sure that what you are doing was commissioned by God.
kwamba kile unachokifanya ni Mungu aliyekuamuru.
Because if God was not the one that is behind it,
Manake kama sio Mungu aliyeianzisha, utateseka, utatoka jasho,
you are going to suffer. You are going to sweat. Because God will not fund what He has not sanctioned.
kwa sababu Mungu kamwe hatafadhili kile ambacho hakuanzisha.
Very important.
Ni muhimu sana.
God will not finance what He has not sanctioned.
Mungu hawezi kufadhili kile ambacho hakuanzisha,
But if He is the one that sent you,
lakini kama ni yeye ndiye aliyekutuma,
it doesn't matter where He sent you to.
haijalishi amekutuma maeneo gani, haijalishi ni mahali pagumu kiasi gani,
It doesn't matter how difficult things are. God will always sustain what He has sanctioned.
Mungu mara zote atafadhili kile alichokianzisha.
Is somebody getting it?
Mtu ananisikia?
Because the frustration in ministry towards many men and women of God has to do with money.
Kwa sababu shida ambayo watumishi wa Mungu wake kwa wanaume wanaopitia ni masuala ya pesa.
And listen to me also. Listen to me also.
Hebu nisikilize, bila pesa
Without money, you cannot make impact in ministry.
huwezi kuwa na mguso katika huduma yako.
Please take note of that.
Hebu iweke hiyo kama kitu muhimu.
No matter how anointed you are,
Haijalishi una upako kiasi gani.
I know many of us have anointing.
Najua wengi wetu hapa tuna upako.
No matter how anointed you are,
Haijalishi umetiwa mafuta kiasi gani,
you cannot make impact.
huwezi kuwa na mguso
And you cannot go far in ministry
na huwezi kwenda mbali katika huduma bila pesa.
without money. That is why every servant of God
Ndio maana kila mtumishi wa Mungu aliyetumwa na Mungu ni lazima amwamini Mungu
who is sent by God must believe God for God to supply that which is needed for ministry.
ili kwamba Mungu aweze kutoa mahitaji inayohitajika katika huduma yake.
Today we have seen many servants of God
Leo tunawaona watumishi wa Mungu wengi wakifanya vitu visivyofaa ili kwamba tu wapate pesa.
doing wrong things in order to get money. We have seen many servants of God going to wrong places to be able to get money.
Tumeona watumishi wa Mungu wengi wakienda mahali pasipostahili ili wapate pesa.
Hallelujah.
Haleluya!
Money is an essential tool for ministry.
Fedha ni kitu muhimu, ni kitu muhimu katika huduma, ni nyenzo muhimu katika huduma.
It's an essential tool. Hallelujah. See, I'm telling you the truth.
Nakwambia ukweli,
All these great people we are seeing that are making impact in ministry, it is because they have the means.
hao watu wakubwa, hao watu wakuu tunaowaona kwamba wanafanikiwa katika huduma ni kwa sababu wana fedha.
Hallelujah.
Haleluya!
Without money, sir, hear me, servant, you cannot go far.
Bila pesa mtumishi wa Mungu hauendi mbali,
You cannot.
hauendi.
Somebody said that anointing without money is annoyance.
Mtu mmoja akasema upako bila pesa inageuka kuwa ni hasira.
That is why many of us, when we stand in the pulpit, instead of blessing the people, we are just releasing our no, you guys are not doing it, you guys are not doing it. You are like, no, that's not ministry.
Ndio maana wengi wetu badala ya kuwabariki watu tuna hasira, tukipanda madhabahuni tunaachilia tu laana.
The pressure of money that is upon you, you now carry it into the pulpit.
Sasa zile shida za kwako za hela unazibeba unapokwenda madhabahuni, sasa unaachilia tu.
Hallelujah. And everybody will know.
Amen. Na kila mmoja atajua.
The people that are talking to will know.
Kuna watu ambao unao watajua.
You will tell them to give when they are not supposed to give.
Utawaambia watoe wakati hawakupaswa kutoa.
Hallelujah. The people that you are supposed to help.
Amen. Watu ambao wewe unatakana uwasaidie.
Hallelujah. You are now putting pressure on them.
Haleluya.
And many of them, they don't have it.
Sasa unawaambia watoe wakati hawana cha kutoa.
Many of them don't have it.
Wengine wao hawana.
And they came there because you are the man of God. They came there so that you can help them.
Na
And now you cannot help them. And then you are waiting for them to come to give back to you.
walikuja hapo wakijua wewe ni mtumishi wa Mungu utawasaidia. Sasa na wewe unawaangalia.
Hallelujah.
Haleluya.
But when you stand there to bless them, and their life change, there is nothing they cannot do for you.
Lakini ukisimama kuwabariki na maisha yao ikabadilika, kuna kitu ambacho hawezi kukufanyia wewe.
But for you to be putting pressure on them because of the pressure that you yourself have,
Lakini wewe kila mara unaongelea hayo hayo, kila mara unawasukuma, unawaharibu badala ya kuwajenga.
you end up destroying them than building them.
Hallelujah. And that's why the issue of money and ministry is very, very crucial.
Hallelujah. Na ndio maana suala la fedha ni nyenzo muhimu.
You hear what Solomon said there.
Ulisikia Suleimani alivyosema,
Money answered all things.
anasema pesa ni jawabu la mambo yote.
Without money in this life, without money in ministry,
Bila hela katika huduma
you will not go far.
hutaenda mbali.
Hallelujah.
Haleluya.
Money, with all the anointing that you have,
Sasa kwa na upako wote ulio nayo,
without money you will be limited.
bila pesa wewe utakwama.
Even in Zechariah chapter 1 verse 17, God says, "My city through prosperity shall yet be spread abroad." So you need money
Hata katika kitabu cha Zekaria
to take the gospel to other places.
Biblia inasema miji yangu kupitia mafanikio yataenezwa huku na
Read for me Zechariah chapter